Thank you, thank you. So please let us invite our senior pastor anapokuja, na mtapiga magoti, mtapiga magoti, mtapiga magoti, mumwambie Mungu awabariki, awatunze, awalinde. Kanisa, tunaweza simama tuwaelekezee mikono. They go through a lot, they may not tell us, but we love them and we would like our senior pastor to bless all of you. Karibu.
Basi, just open your mouth as you stretch your hands upon these young people that God has given us, that God may intervene in their situation. Mungu wetu na Baba yetu, tunalihimidi jina lako na kulitukuza kwa sababu hakuna jina lingine ambalo tumepewa chini ya jua kuliabudu. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya vijana ambao umetupa kama kanisa kuwalea na kuwaelekeza katika njia zako. We thank you, dear Father, for each one of them. Mungu wetu unawaelewa, Mungu wetu, sehemu ya maisha ambao wamo hata siku ya leo. Napenda kuwainua mbele zako vijana ambao wamepiga magoti mbele zako, nikiomba Mungu wetu, kama vile umewaleta katikati yetu, kwa neema yako ukawadumishe katikati yetu. Tunaomba hekima, tunaomba mwelekezo wa Roho Mtakatifu ili tukawaelekeze katika njia zako, ya kwamba hakuna mmoja ambaye umeleta katikati yetu atakayepotoka katika jina la Yesu Kristo. Tunajua wanakabiliana changamoto tofauti katika maisha yao. Mungu wetu na Baba yetu, ninainua kila mmoja walio shuleni, Mungu wetu, katika college, katika university, oh dear Father, tunawainua mbele zako katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba watafaulu katika masomo yao katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamemaliza shule na wanaendelea kutafuta kazi, tunaomba neema ya kazi Bwana ikawafikie katika jina la Yesu Kristo, ukafungue milango ya kazi. Ninajua ni wengi ambao wanakutumainia, ninajua ni wengi ambao wanaliita jina lako wakikulilia usiku na mchana. Fungua milango ya kazi kwa ajili ya vijana wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wakumbuke, Bwana walinde na neema yako ikawafunike. Kuna wale ambao tayari wameingia katika biashara, kuna wale wanaokutumainia kuingia katika biashara. Ninaomba neema ya biashara ikawakalie katika jina la Yesu Kristo. Kwamba Mungu wetu, wengine wako na very good ideas but they do not have the capital. Father, I pray that you will perform a supernatural miracle in their lives in the name of Jesus. Ya kwamba watapata the needed capital, watapata even the best place to put their businesses, our Heavenly Father, in the name of Jesus. Bwana, timiza ndoto yao ya biashara, wafungulie nafasi hiyo katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamefikia umri wa kuoa na kuolewa na wamekuwa wakikutumainia wakiomba Bwana ukawakumbuke na wachumba. Ninawaitishia wachumba mchana wa leo, adhuhuri ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawakumbuke vijana wetu, vijana kwa wasichana, ukawaletee wachumba ambao watawafaa katika maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunaondoa kila roho ya kuchanganyikiwa, tunaondoa kemea kila roho ya kutokujielewa katika jina la Yesu Kristo. Kwamba Mungu wetu, watoto wetu wakawe watoto wanaokupendeza, vijana wetu wakawe ni vijana ambao wanakucha wewe kama Mungu na wanatembea katika njia zako. I know they face many challenges. There is a lot that is putting a lot of pressure in their lives. Heavenly Father, may you hold them by your hand. Wengine wanatoka familia ambazo zimebomoka, hawana wazazi, hawana mama na baba. Ninaomba Mungu wetu ukawalinde, ukawe baba yao, ukawatunze, ukawahifadhi na neema yako ikawe juu yao. Some are even coming from broken families and marriages, and it is not easy for them to balance. Heavenly Father, I pray that by your grace you will carry them. But the grace you will carry them, oh dear Father. Wengine Mungu wetu wanapitia majaribu ya kila aina, majaribu ya madawa ya kulevya. Bwana, ninaomba ukaondoe hamu ya madawa ya kulevya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Whatever challenge they face, Heavenly Father, may you give them the power to overcome.
Even them that could be struggling with sexual immorality as a struggle in their lives. Heavenly Father, may you empower them to overcome and may you give them to stand strong, our Heavenly Father, in the name of Jesus. Wengine wanalemewa labda na bitterness. They are feeling bitter because of the experiences they have gone through. Heavenly Father, deliver them this afternoon in the mighty name of Jesus. Bwana, wakomboe kutoka mitego ya ibilisi asiwafikie Bwana. We bless our sons and daughters, and as the leaders of this church, we declare that it shall go well with them in every area of their lives. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, bless them, O God. Watch over them, and may you keep them safe. Every desire that is in their hearts, that is known to you, Redeemer Father, may it be established of you. May it come to pass, my Father, in their lives. And therefore, we want to release your blessings upon their lives. Blessings of every kind, blessings of every nature. Heavenly Father, may prosperity locate them, may favor locate them, and may your grace cover them. We release them into your hands and pray that, dear Lord, you will watch over their coming and their going. You will watch over them in their places of work, in their businesses, in their homes, and wherever they stay. Father, bless them. Them that have very huge responsibilities in their families, come through for them and provide for them in your very own unique and special ways. We release these sons and daughters to you and declare your blessings upon them in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And the entire church, we say, amen, amen, amen. You are blessed, And the Lord will continue to bless you.
Amen.
May He keep you, may He protect you, may He continue to meet you at your points of need.
Amen.
God bless you and thank you so much.
Asante.